Namshukuru sana Dr. Suluhu Hassan kwa kuiona shule yetu ya Azimio, maana ilikuwa ni shule kongwe ya muda mrefu, madarasa yalikuwa yamechakaa, lakini nashukuru kwa kutuletea hizi hela mpaka leo hii tunavyoongea majengo yetu yamekamilika na watoto wetu wanaendelea kusoma vizuri.
Nina furaha kubwa sana kupata mabadiliko kwa sasa, kwa sababu tuna shule bora na ni tofauti na zamani. Hiyo ndio furaha yangu. Zamani kwa nini? Zamani shule ilikuwa mbovu, miundombinu pia mibovu, kwa hiyo huduma haikuwa rafiki sana, hususan kwenye majengo. Majengo hayakuwa sawa.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Rais mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu ambao umeondoa adha kubwa kwa wanafunzi na walimu pia. Kabla ya kupokea mradi huu wa BOOST, shule yetu ilikuwa na hali mbaya sana miundombinu, hususani uchakavu. Mapaa ya madarasa 8 kati ya 11 yalikuwa na hali mbaya sana, na madarasa mawili yalikuwa yamezuka kabisa, yamezuliwa kabisa mapaa. Kwa hiyo kwa ujumla hali ya miundombinu ilikuwa ni hatarishi sana kwa wanafunzi pia kwa walimu.
Napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule mpya. Tutaahidi kusoma kwa bidii na kufikia malengo yetu, na tunaahidi kutunza rasilimali za shule.
Napenda kuishukuru uongozi wa Dr. Samia, ametujengea madarasa ya BOOST na choo ya kuchomea taka, na pia yale ya awali yalikuwa hayana cha kuchomea taka.
Tumewasikia na tumewafikia.